Unajua, ngoja nicheke kwanza. Wewe mwandishi usinichekeshe. Kufungwa ndio nini? Amefungwa Madrid mechi 4, itakuwa Yanga bana. Kafungwa kipara yule Pep Guardiola kafungwa mechi ya 5, itakuwa Yanga bana. Mimi nawashukuru sana, nilitaka kusahau kuzungumzia hili la Yanga. Yanga ni timu kubwa kitaasisi, ni timu kubwa na historically kama nilivyowaambia siku za nyuma, imeshiriki kwenye mambo mengi, hasa kwenye harakati za uhuru wetu. Kwa hiyo unapoizungumzia Yanga, cha kwanza lazima pia ujiulize kwanza, nazungumzia timu ya aina gani? Yanga ni timu kubwa, ni timu ambayo ina heshima zake, ina kila kitu. Kumekuwa na rundo la wanaojiita wachambuzi wa mpira katika nchi yetu. Hao ni kati ya watu wanaovuruga na kuharibu timu yetu ya Yanga. Na kwa mtazamo wangu nadhani kuna aidha ni upande wa pili wanawatumia wachambuzi hawa kuivuruga Yanga, ama kuna baadhi ya timu zinazozifuata Yanga pale, maana Yanga si namba 1, kuna namba 2 na namba 3. Yule 2 na 3 wameungana kutaka kuivuruga Yanga. Wachambuzi hao naomba niwataje baadhi kwa majina. Jemedari Said. Jemedari Said, natumia nafasi hii mimi kama mwanachama wa Yanga halali, tunapokea ushauri kama Yanga, lakini tabia yako ya kupotosha ukweli kuhusu Yanga ili kuleta taharuki ndani ya klabu ya Yanga na ndani ya timu ya Yanga na ndani ya makocha wa Yanga na ndani ya wachezaji wa Yanga uache. Kuna watu, na karibuni hapa tutawataja majina na tutawaita waandishi wa habari, tutatoa na video kabisa, wanalipwa pesa ili kuongea ndani ya mitandao kwamba Yanga kuna hichi kuna hichi, Gamondi. Leo hii wachambuzi wameshamfukuza Gamondi, wachambuzi wa mpira wameshaleta kocha mpya Yanga, wachambuzi wa mpira wamekata mkataba wa Pacome, wachambuzi wa mpira wameshasema Aucho anaondoka, wachambuzi wa mpira wameshampa Aziz Ki. Umeelewa? Wote kila kitu ni uongo. Mimi nawaambia, kwanza nitumie nafasi hii pia kuwaomba wanachama wa Yanga, kupoteza mechi mbili technically bado ya timu haijafanya vibaya. Yanga amecheza karibu mechi 9, mechi 8 bila kupoteza, mechi 2 kapoteza. Ukiweka takwimu za Guardiola na Carlo Ancelotti wa Real Madrid, bado Gamondi yuko juu. Mbona Real Madrid hawawazi kwamba hao wachambuzi wa Spain? Sijasikia wachambuzi wa mchongo, maana hao kwetu ni wachambuzi wa mchongo. Wachambuzi wenye akili zao wa Spain ama pale Uingereza ambako ndo kuna mdomo sana wa mpira, wachambuzi wakisema kwamba Gamondi anastahili kufukuzwa, tungesikia kwamba kipara Pep Guardiola anastahili kufukuzwa. Man City kafungwa pale mechi karibu 4 si 5. Carlo Ancelotti kafungwa. Mbona tusikii waandishi wakisema Carlo Ancelotti afukuzwe au Pep Guardiola afukuzwe? Kwa nini Gamondi afukuzwe? Labda nikuibie siri. Simba ina wachambuzi, ime create wachambuzi wengi kwenye social media, kitu ambacho Yanga hawana, na ndicho kinaitafuna Yanga hicho. Na kama Ally Kamwe ananisikia, wakae na wenzake kwenye department yao ya habari, social media na mahusiano na nini, watengeneze watu wa kuisemea Yanga na kutengeneza propaganda kama ilivyo Simba. Simba inaishi kwa propaganda, na kama umegundua hata kufungwa kwa Yanga mechi na Azam, mechi na Tabora, zilikuwa ni propaganda za Simba. 90% ya wachambuzi wa mpira walikuwa wanazungumzia Pacome anaondoka, Gamondi anafukuzwa, sijui nani anafukuzwa, ni propaganda. Na hiyo ni iko kisoka, yani inaitwa football fitna, inaitwa football fitna. Yanakubalika kimpira, yanakubalika kabisa. Kwa hiyo Kamwe, Ally Kamwe lazima cha kwanza anapokuwa anaona upotoshaji wa kina Jemedari Saidi na wachambuzi wenzao wanapotosha kuhusu Yanga, lazima Ally Kamwe immediately aitie press conference na kujibu kwamba huo ni upotoshaji, wanachama mpuuze. Sasa unakuta Ally Kamwe, Yanga inashambuliwa mitandaoni na wale wachambuzi wa mchongo Wakiongozwa na Jemedari Saidi, yeye yuko kimya. Wananchi na wanachama wa Yanga na mashabiki wa Yanga wanapaswa yani wao wanasubiri kauli kutoka kwa Ally Kamwe kwamba Yanga haina mpango wa kumfukuza kocha, Yanga haina mpango wa mkataba hapa. Yani lazima kama klabu kuwe na utaratibu wa kujibu propaganda, kama si ambavyo tunajitolea kama wanaharakati. Tukiona serikali inashambuliwa sana, tunaingia tunasema jamani, ni uongo, sio kweli. Sasa Yanga imeshambuliwa, yani kufungwa kwa Yanga mechi mbili ni propaganda za Simba na Azam, ambapo wanawalipa wachambuzi wa mchongo wakina Jemedari Saidi na wenzao, kwa sababu hauwezi kusema kwamba Gamondi afukuzwe. Gamondi ameshafukuzwa. Si Gamondi kaitwa na viongozi wa Yanga baada ya kufungwa na Tabora Boys, na Tabora Boys si Tabora United. Ni kitu cha ajabu. Viongozi wa Yanga hawajawahi kumzungumzia Gamondi. Hawajawahi. Mimi naongea na baadhi ya viongozi pale. Yaani hakukuwa na habari yoyote ya kumuita Gamondi wala kumfukuza Gamondi wala kitu chochote kibaya. Lakini ukiamka asubuhi mitandaoni ni Yanga, Gamondi anafukuzwa. Wameshaajiri mpaka na kocha mwingine. Ni wachambuzi hao, sio Yanga. Yaani Yanga inaendeshwa na wachambuzi, haiendeshwi na uongozi. Maana Hersi, Engineer Hersi naye yuko kimya. Msemaji wake kina Kamwe yuko kimya. Jemedari Saidi na kina na wachambuzi wengine wa mchongo wengi tu, wao wanazungumzia Yanga tu. Asubuhi masaa 24 ni Yanga, masaa 24 ni Yanga. Sasa hiyo sio kwamba wanaongea kwa bahati mbaya. Wanachokifanya kwenye Jemedari Saidi, wana provoke timu, wachezaji na Yanga kwa ujumla wake, ili watoke kwenye njia waanze kudili na propaganda za kina Jemedari Saidi na kina Edo Kumwembe. Mnasahau mambo ya msingi. Na Yanga ndicho walichofanya, walijisahau. Kwanza nikiingia pia sehemu nyingine, Gamondi, Engineer Hersi na Ally Kamwe walijiamini kupitiliza. Mbali na udhaifu walionao wao wa kushindwa kujibu maupotoshaji yanayoendelea na wachambuzi wa mchongo hawa kuhusu Yanga, lakini pia walijisahau sana. Technically, mimi tulivyofungwa na Tabora, sikuona kwa nini tulifungwa na Tabora vile. Kwenye benchi Gamondi, kwa nini nasema Gamondi pia kiburi kilimzidi? Na nadhani hii itakuwa ni funzo kwake. Gamondi anampanga Dennis Nkane namba 2 wakati kuna namba 2 ambaye ni halisia, Kibwana Shomari yupo na sio majeruhi. Duke Abuya kuna mechi ile na Azam alichezeshwa namba 2 baada ya red card. Duke Abuya ni mchezaji ambaye anaweza kucheza namba zote uwanjani. Mimi niliwaambia watu, Kibabage kushoto, Nkane kulia. Tusipopigwa 4 ni 5. Kwa nini asingemweka Duke Abuya hata namba 2? Lakini ukiacha Duke Abuya tu, kuna Jonas Mkude na kuna Shua Boy. Wakati Aucho ameumia na Pacome, mechi na Mamelodi alicheza nani? Mechi zote mbili, si ni Jonas Mkude? Kwa nini Gamondi anamuona Jonas Mkude na Shua Boy kama ni chaguo ambalo si sahihi? Kwa hiyo Gamondi, mbali na mazuri mengi aliyonayo, lakini Gamondi pia ni tatizo ndani ya Yanga. Tatizo lake hilo mimi sishabikia aondolewe, kwa sababu Gamondi ndio pekee Simba wanamuogopa. Simba wanapiga kelele Gamondi amefukuzwa. Yaani maombi ya Simba yote ni Gamondi afukuzwe, Yanga walete kocha mwingine wakiamini kwamba akiondoka Gamondi Yanga haitawafunga Simba. Na wana Simba wote hofu yao ni Gamondi tu. Na ukweli ni kwamba Gamondi akiendelea kuwa Yanga ataendelea kuwafunga Simba. Atawafunga tu. Technically, tactically Gamondi yuko vizuri sana yule mzee. Tatizo lake ni kwamba unajua yani kiburi. Alivyoona Yanga imemfunga Simba mara 4. Alivyoona Yanga inafunga tu inafunga tu. Na yeye, mimi nijua wazungu wengi wana akili. Kumbe kuna wazungu wengine pia wana viburi vinawadanganya. Akaanza kuwa na kiburi kwamba kwenye ligi ya Tanzania mimi siwezi kufanya chochote. Akashindwa kujua kwamba Simba ni kati ya klabu mafia. Unajua Simba mbali tu na mpira, Simba ilianzishwa na watu mafia historically. Kwa hiyo usidharau Simba hata mara moja kwenye mpira, na ndicho kilichotokea.
Kuna kina Tusimagori pale, kuna kina Mlamu Ngumbi pale, kuna kina Mgoi. Mimi nawajua kwa sababu ni rafiki zangu. Nilikuwa nawaambia watu Yanga tunajisahau kupita maelezo, tutapigwa na Azam, tutapigwa na timu zinazofuata. Na hizo zote watacheza Simba. Ndicho kilichofanyika tu. Kwa hiyo Gamondi anahitaji kubadilika. Kibwana Shomari ni namba 2 halisia. Unamwekaje benchi? Jonas Mkude anakaaje benchi? Haya, anamwacha Msonda, unamwacha Baleke kwenye benchi, unamwacha Mzize kwenye benchi, unamwacha Dube kwenye benchi. Mechi muhimu kama ile. Kwa hiyo Gamondi ana kiburi, alikuwa na dharau, lakini nadhani pressure aliyoipata hii imemfundisha na hatarudia tena kupanga kikosi ovyo ovyo tu anavyojisikia yeye. Lakini kitu kingine, Yanga kwa ushauri ambao nauona, Yanga bado ni timu nzuri kuliko timu zozote Tanzania. Yaani mimi nikiangalia ligi, timu zote za ligi, Yanga bado ina ligi kwa ubora wa mchezaji mmoja mmoja na kikosi kwa ujumla wake. Yanga bado ni bora. Lakini Yanga wanahitaji kusajili mabeki wawili wakati dirisha dogo. Ikiwezekana, mimi siku zote nilikuwa ninasema kwamba Dickson Job sio mchezaji mbaya, lakini kwa kimo chake Dickson Job anastahili kucheza namba 2, sio pale center back. Umeelewa eh? Simba walikuwa wanamhitaji kijana mmoja anaitwa Lame Kilawi. Wameachana naye na Coastal pale pia ni kama wamemtelekeza. Kwa nini Yanga wasiende pale? Ukiangalia umbo lake, height yake na ana miaka 19 sio 19. Kwa nini Yanga wasiende pale? Of course mimi nitamtafuta Hansi, nitamshauri ajaribu kumfuatilia. Lakini kuna mtu anaitwa Majid Mangalo, kama mnakumbuka. Majid Mangalo alikuwa anacheza Singida kabla haijabadilishwa badilishwa. Unajua sasa hivi kwenye ligi yetu kuna wahuni wameingia. Ananua timu hii, akiona imefungwa Simba au Yanga, anaiuza tena ananua hii. Yaani kuna uhuni uhuni tu. Ligi yetu inavurugwa vurugwa tu, yani haieleweki. Majid Mangalo anaweza kuwasaidia Yanga pale kwenye center back. Akacheza na Baka. Baka anahitaji msaidizi. Na huyu Baka mwenyewe huyu pia kilichomsumbua kingine ni ushamba. Mimi nimekaa Zanzibar. Nimecheza mpira kule mimi. Kilichomkosti Baka na yeye ni ushamba. Yaani Baka alishajiona kwamba yeye ndio beki bora, hakuna beki mwingine yoyote ndani ya Yanga. Ni kweli ni beki bora, ni beki mzuri. Kwa hiyo Baka baada ya kujiona kwamba yeye ni zaidi ya kila kitu, akaanza kuleta mapuuza kwenye mpira. Na ndiye aliyetukosti siku ile kwa mapuuza yake tu ambaye hana maana wala mbele wala. Kwa hiyo Baka anahitaji apate msaidizi nje ya Mwamnyeto. Na kwa sababu tunahitaji wazawa kwa maana ya national team, mimi pendekezo langu ni kwamba Majid Mangalo kwa height yake na umbo lake ile pamoja na Lame Kilawi wangeenda Yanga pale, viongozi wa Yanga wangewatafutia nafasi. Majid Mangalo, Lame Kilawi. Kama unahitaji mgeni pale Singida Black Stars pale kuna beki mmoja ni Ivory Coast nadhani. Anavaaga kakitambaa kichwani hivi. Ni mrefu kama alivyo Lame Kilawi au Mangalo. Anatumia left. Yule kama tunahitaji mgeni wa kusaidiana na Baka pale Yanga. Kwa hiyo tunahitaji kusajili mabeki wakati wawili mpaka watatu pale Yanga. Upande wa forward mimi naamini bado forward itafanya vizuri, hatuna shida. Midfield tunao wengi. Shida yetu sisi ni backline. Yao kaumia, Kibwana yuko benchi. Kibwana hata kama akiingia sio ubora ule, sio ule tuliozoea. Huku tatu ameumia Boka. Mimi huwa nasema Kibabage si mchezaji wa kutumaini eti acheze kwenye timu kubwa kama Yanga ukategemea utashinda. Height yake kwanza ni mfupi, height yake ni ndogo kama alivyo Job. Kibabage anatakiwa awe beki wa pili au wa tatu. Yaani namba ile namba 3 hiyo na mabeki wawili wazuri, Kibabage anakuwa watatu. Hiyo inawezekana kwa sababu tunahitaji wazawa pia, tuwe na timu ya taifa kwa maana ya wazawa. Kwa hiyo Yanga ilisajili kwa papara tu. Haya, anakuja kumtoa Chama, anamwacha Aziz Ki. Gamondi bwana, yani katika siku ambayo mimi Gamondi sikumuelewa ni siku hizo. Hizi mechi mbili zilizofungwa. Aziz Ki mimi kwa mtazamo wangu, Aziz Ki hayuko sawa kwa ubora. Kwa hiyo Aziz Ki kwa mtazamo wangu mimi ni mchezaji anatakiwa kuingia dakika 20 za mwisho kila mechi.
Lakini Gamondi anamwacha Aziz Ki mpaka dakika ya 80 ndio anamtoa. Aziz Ki anaicost timu, hakabi, miguu haina nguvu sasa hivi, akili ya mpira imeshapotea. Ikija penalty foul anakimbilia kupiga yeye kwa sababu anajiamini kwamba yeye ndio star pale. Lakini pale Yanga tuna mtu muhimu sana ambaye hapaswi kutoka hata dakika moja. Anaitwa Clatous Chama. Kwa nini nasema Chama hatakiwi kutolewa Yanga? Yanga mnaweza mkapata penalty au mkapata foul, free kick nje ya 18. Mpigaji ndani ya Yanga pale sasa hivi ni Chama tu. Aziz Ki anatakiwa akatazwe kupiga penalty wala free kick. Chama peke yake hata kama amechoka, yani Chama hata kama amechoka. Cristiano Ronaldo si mchezaji ana miaka sasa hivi 42 61. Uliwahi kuona Ronaldo anamtoa kwenye timu ya taifa ya nani? Ya Ureno? Uliwahi kuona Ronaldo anatoka kwenye ile timu anayochezea Al Ahly kule Arabuni? Kwa nini hawamtoi Cristiano Ronaldo? Kwa nini Messi mpaka leo anacheza first 11? Kwa hiyo Gamondi kiburi, amekuwa na kiburi ambacho ni cha kipumbavu ambacho kinauzi mpaka watu wengine. Yaani Chama kwa Yanga pale hata kama akabi, hata kama achoki, amechoka, Chama ni wakubaki hapo mpaka dakika 90. Kwa maana gani? Linaweza likatokea la kutokea faulo au ikatokea penalty, Chama anafunga. Alafu Chama pasi za mwisho ndani ya klabu ya Yanga, mwenye pasi za mwisho pekee, tuseme nchi nzima hii, ligi nzima, mwenye pasi za mwisho amebaki Chama peke yake. Unamtoaje Chama? Haya, siku ile akamtoa na Pacome. Pacome uzuri wake anaweza akaamua matokeo usipotarajia wewe. Ni kama alivyo Chama pia. Pacome hata kama akabi au amechoka, Pacome anaweza akabadilisha matokeo. Umeelewa? Kwa nini alimtoa Pacome siku ile? Kwa hiyo ndani ya Yanga Chama, Pacome hawahitaji kubadilishwa dakika 90. Aziz Ki anatakiwa aanzie benchi, Msonda anatakiwa aanzie benchi, Baleke apewe nafasi aaminiwe, acheze dakika 80. 10 za mwisho unaweza kumuingiza Msonda au 20 za mwisho unaweza kuingia Msonda. Msonda ni muhimu pia kwenye heading, kwenye kupiga vichwa vya cross ni muhimu. Sio kwamba amekufa kiasi, hapana. Dube na Mzize washambulie kutokea pembeni. Kosa la Gamondi moja alilofanya lingine ni kumwamini Mzize kuwa mshambuliaji wa mwisho. Mzize nafasi 10 anafunga moja. Lakini Mzize akitokea pembeni, akishambulia kutoka pembeni ni mzuri sana. Baleke, uzuri wa Baleke ni kwamba Baleke huwa hatoki ndani ya 18. Yaani Baleke yeye yumo humo anazunguka hapo kwenye kile kieneo cha 18. Tofauti na Dube anahama, Msonda anahama, Mzize anahama. Baleke yeye ni hapo hapo ndani ya 18. Kwa hiyo Baleke ni rahisi kufunga pale. Kwa mimi nadhani amwamini Baleke, amwamini Sure Boy, hata Mkuda aaminiwe. Aucho eji inakwenda pia, lazima tuwe wa kweli. Aucho wa ligi msimu uliopita sio huyu. Aucho ni mzito. Aucho akikutana na kiungo anayekimbia sana anachoka. Kwa hiyo Aucho walimchukua Andambwile kama mbadala. Lakini mimi siamini Mkude yuko pale. Mkude kacheza na Mamelodi. Sure Boy yuko pale. Unajua mimi nawaambia kwa sababu mimi ni Yanga kweli. Na kwa kitu ambacho hamkijui. Huyu Sure Boy huyu mimi nilishiriki asajiliwe Yanga. Sure Boy huyu nilimuita Mshindo Msolla hapa Dodoma. Nikamwambia Mshindo, kuna kijana wetu mmoja yuko Azam, Azam amemfungia, baba yake amecheza Yanga kwa heshima kubwa, anaitwa Abubakar Salum Sure Boy, tunamheshimu. Haiwezekani kijana yule ambaye ni zao la Yanga adhalilishwe na Azam wakati Yanga ipo. Nikamwambia Mshindo, kama ni hela tutachanga tutampa. Yule Sure Boy asajiliwe Yanga. Mshindo Msolla akachukua maamuzi ya kumleta Sure Boy pale Yanga. Ni ushauri wangu. Kwa hiyo Yanga inapoharibu huwa tunakasirika, lakini Gamondi aache kiburi na kujiamini. Gamondi alijiamini mno, lakini hili sekeseke hili atakuwa amejifunza kitu. Aziz Ki akae sabu aingie dakika 20 mwishoni, hana msaada tena Yanga. Lakini jambo lingine ambalo naomba wana Yanga wenzangu waelewe, wanatakiwa watulie. Natumia nafasi hii kuwashauri watu wa Yanga popote walipo, huu ndo muda wa kutulia na kutafakari. Taarifa za wachambuzi wa mchongo tuzipuuze.